Na jumuiya hii iliingilia kati na kusuluhisha mgogoro. Kanisa lipo, msikiti upo, na ndio Tanzania hii. Kama wanavyosema viongozi wetu kwamba serikali ya Tanzania haina dini, ila wananchi wake ndio wana dini, na ndio serikali ya Tanzania imeendelea kuwasisitiza wananchi kwamba kila mtu ana uhuru wa kufanya ile anayotaka kwa mujibu wa sheria. Lakini sasa ni dua maalum ya kumwombea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Anaongoza dua hii ni Sheikh Jalala.
Allahumma jammilna bil afiyati wassalama, haqiqna bittaqwa wal istiqama, a'idhna ya Allah ya Allah ya Allah min kulli ma yujibu nadama. Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na ardhi, uliyeumba mito na vyote vilivyoko katika ardhi, Mwenyezi Mungu, walioko mbele yako hapa ni viongozi wa kiroho, ni viongozi wa kidini. Kazi wanazozifanya ni kazi za mitume wako, ni kazi zako wewe Mungu uliowatuma watu wako hapa duniani. Lakini Mwenyezi Mungu, nchi hii ya Tanzania imekuwa na maridhiano mazuri kati ya dini zote, imekuwa na mahusiano mazuri kati ya dini zote, imekuwa nchi ambayo haijui ubaguzi wa kidini, imekuwa ni nchi ambayo watu wake hawanyosheani vidole kwa imani zao na itikadi zao. Mungu, hili ni jambo kubwa na ni jambo zito. Tunakuomba kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, kwa utakatifu wako, hali hii na utamaduni huu Mwenyezi Mungu udumishe ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, Watanzania sisi tumekuwa ni watu tukishirikiana kwa pamoja, Wakristo, Waislamu, bali hata wasiokuwa na dini, bali na mapagani. Mungu, huu ni utamaduni wa kupigiwa mfano hapa ulimwenguni. Tunakuomba kwa baraka za mitume wako wote uliowatuma, kwa baraka za Adam baba wa watu, kwa baraka za Isa mtume mkubwa, kwa baraka za Musa mtume wa Mungu, kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tunakuomba utamaduni huu wa maridhiano na kukubaliana na kukaa kwa pamoja na kuheshimiana na kudumisha umoja wetu na amani yetu, Mwenyezi Mungu udumishe, ewe Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, kwa baraka ya masiku haya matakatifu, masiku ya mwanzo wa mwaka wa Kiislamu 1447, tunakuomba kwa baraka za mwezi huu mtukufu wa Muharram, tunakuomba Mwenyezi Mungu, Tanzania ambayo ikijulikana ni kisiwa cha amani, ni kisiwa cha maelewano, kisiwa hiki Mungu kiendelee kiwa kisiwa cha amani kama alivyokisema baba wa taifa. Tunakuomba ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kutuongoza kwenye maridhiano haya Mungu unayoyaona ya watu wa dini zako kukaa pamoja, wote wanaamini kwamba wewe ni mmoja, wote wanaamini kwamba kuna ufufuo. Mwenyezi Mungu huyu aliyeilinda amani hii na kuisimamia amani hii, muangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mlinde Mwenyezi Mungu kwa malaika wako watakatifu ambao ndio wanaowalinda wanadamu. Mzunguke yeye katika misafara yake, mzunguke yeye ofisini kwake, malaika Jibril, Israfil, wote wamzunguke kumlinda na aina zote za shari na mabalaa ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba kutoka ndani ya roho zetu, kutoka ndani ya vinywa vyetu, kazi aliyoifanya Mama Samia ni kazi kubwa, yeye pamoja na wale wote wanaomsaidia. Mwenyezi Mungu muangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali, mlinde kwa nguvu na utakatifu uliokuwa nao. Yoyote anayemkusudia daktari wetu huyu na rais wetu huyu na viongozi wetu wanaomsaidia yeye, leo wametufikisha hapa kuweza kukaa vizuri, Mwenyezi Mungu shari hiyo isimfikie ya Rabbal Alamin. Yoyote ambaye anamkusudia shari na ubaya yeye na serikali yetu takatifu, Mwenyezi Mungu shari hiyo mrudie yeye mwenyewe huko aliko. Na Mungu tunakuomba uchaguzi huu ambao ni siku chache zimebakia, Mungu tunakuomba ya Rabbi, kama zilivyopita chaguzi nyingine kwa kheri na salama na kwa utulivu, Mungu na uchaguzi wetu uangalie upite kwa utulivu na salama ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, nchi hii, rais wetu na uchaguzi wetu, vyote vitanguliwe ni kitu kinachoitwa amani, busara, mshikamano na utulivu. Wallahu a'lam, wallahu waliyu tawfiq. Asanteni sana na mbarikiwe.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran Sheikh Ahmed Jalala, kiongozi wetu. Na sasa nimwalike Askofu Riziki naye aje kumwomba Mwenyezi Mungu kunusuru majanga, mabalaa yanayotaka kuja na yaliyopo sasa, na pia kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Hassan.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Mungu wetu, Muumba wa mbingu na nchi, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasimama na kusogea mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa. Wewe ndiwe uliyeviumba hivi vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ni wewe mwisho ya vyote. Tunashuka na kunyenyekea kwako. Sisi wote kwa pamoja ni Watanzania. Umetupa baraka ya kuwa Watanzania. Tunakushukuru kwa ajili ya taifa letu. Tunakushukuru kwa ajili ya uraia wetu. Mengi mazuri Mungu tunaendelea kuyaona. Ndiyo maana tumefanyika sifa, watu wa kutazamwa, watu wa kuigwa na mataifa mbalimbali, kwa sababu Mungu umetupenda sana. Turudishe nini kwako? Hatuna cha kurudisha. Vyote vinatoka kwako na viko kwa uweza wako mwenyewe. Ndani ya mioyo yetu kumejawa na shukurani tu. Tunakushukuru. Tunaendelea kuiachilia sasa nchi hii mikononi mwako, tukiamini usipolinda, tukilinda sisi kazi yetu ni bure. Bwana, tunaomba ulinzi wako uendelee kuifunika mipaka ya taifa letu, ukatuzidishe mfalme wa amani katika amani itokayo kwako, ili tuendelee kuwa kimbilio la wengi. Baba, naikabidhi nchi hii kwako, naikabidhi katika uvuli wa mbawa zako. Asante kwa kuwa hujaacha kuitazama, asante kwa kuwa hujaacha kuiwazia yaliyo mazuri. Ninakushukuru sana. Sasa Mungu wetu uliyetupa mamlaka juu ya wanadamu ambao mfalme wanatawala tu mahali pako, katika jina la Yesu ninasogea kwako kwa ajili ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais ambaye umemuinua ili awe kiongozi na mtawala juu ya taifa letu. Ninamsogeza kwako, ninaomba uvuli wa mbawa zako uendelee kuwa juu yake. Ninatamka afya njema juu yake, ninatamka ulinzi utokao kwako juu yake. Mzunguke pande zote, lakini mzidishie maarifa na hekima, kama vile ambavyo Suleimani aliomba, Bwana, umenipa watu wengi ili nipate kuamua juu yao. Naomba unipe hekima ya kuingia na kusimama mbele ya watu hawa. Ninaomba Mungu mkumbuke rais wetu, tunamuinua kwako. Endelea kumpa afya, endelea kumpa hekima, endelea kumpa maarifa. Nuru uliyoweka ndani yake iangaze, nuru uliyoweka ndani yake iendelee kuangaza, aendelee kuwa mfano na baraka. Baba Mungu, si yeye tu, wako wasaidizi mbalimbali wanaomsaidia walio kwenye ngazi ya taifa, ya mkoa, ya wilaya, ya kwenye tarafa, kata, mitaa mpaka vitongoji, wote ninawakabidhi kwako. Ni mamlaka yako Jehova. Wakumbuke watu hawa, endelea kuwapa hekima na maarifa, endelea kuwatumia kama ambao watasimama mbele yako na kutoa hesabu ya uwakili mzuri ulioweka ndani yao. Simama nao Jehova, katika jina la Yesu ninakushukuru sana. Mungu Baba, huu ni mwaka muhimu kwa ajili yetu wa Tanzania. Tunaelekea katika uchaguzi. Yule ambaye Mungu umemkusudia akatuongoze kwa kipindi kingine, sisi tunaomba wewe unamjua. Sisi tunaomba wewe umekwisha kuamua. Ninalinua taifa hili na viongozi wote wa vyama mbalimbali vya kisiasa. Ninaomba weka mngojezi vinywani mwao, ili maneno yao yawalete Watanzania pamoja, maneno yao yasije yakaligawa taifa hili, lakini maneno yao yakalete faraja. Wasaidie. Hatuna taifa lingine, hatuna mahali pengine tutakwenda, taifa letu ni hili. Bwana, ninakushukuru. Kampeni zinapokwenda kuanza, uchaguzi unapokwenda kufanyika, tukaione haki, amani na kweli vikitawala. Asante Mungu, tumeomba kwako, tunaamini umesikia.
Ndiposa kwa mamlaka ulionipa ninasimama kitumishi na kusimamisha kabisa kila ratiba iliyo kinyume na kweli yako na kuyabatilisha makusudi yote ya ule mwovu kwenye ulimwengu wa roho. Leo tumesikia idadi kubwa ya roho chafu zilizoachiliwa katika ulimwengu huu kwa ajili ya kuvuruga akili za wanadamu, lakini Mungu hukutuacha bila mamlaka, umetupa mamlaka ya kuzishinda. Nami katika jina la Yesu ninasimama kinyume nazo zote. Baba, achilia utulivu wa mioyo, utulivu wa akili, utulivu wa maisha ya watu wako. Watu wako wakukumbuke na wakutukuze siku zote za maisha yao. Katika utukufu wa jina la Yesu Kristo ninayachilia haya yote kwako nikiomba na kuamini, amen.
Asante sana. Basi mmoja wetu aseme amen. Mambo haya kuna kumwachia, ni sisi wenyewe ndiyo yanatuhusu. Ezra 10 ilituelekeza vizuri kusema inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Sasa nikukaribishe Shekhe wa mkoa wa Mtwara, Shekhe wetu Alhaji Muhammedi Madogori, mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Mtwara, baba yangu, basi tafadhali karibu tuendelee na hii segment. Shekhe Lidonge, naomba nisamehe sana nimekosea jina, lakini ni mwenyekiti wa mkoa wa Mtwara, Sheikh Lidonge.
Tanzania yetu, amani kwanza. Bismillah walhamdulillah wa sallallahu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Rabbi, e Mola wetu mlezi, inna da'unaka kama amartana, kwa hakika sisi tunakuomba kama vile ulivyotuagiza. Fastajabna kama wa'adtana, basi tunakuomba utupe majawabu yaliyokuwa mazuri kama ulivyotupa ahadi hiyo. Allahumma ya salam, e Mwenyezi Mungu wewe ndio mwenye amani, salimna min albalaa, tusalimishe kutokana na mabalaa. Allahumma ya nasir, e Mwenyezi Mungu wewe ndio mwenye kunusuru, insurna min albalaa, tunusuru sisi kutokana na mabalaa yetu. E Mola wetu mlezi, twakuomba mpe nguvu rais wetu mpendwa, muangalie kwa jicho la huruma, umlinde, umwepushe na mabalaa yote. Allahumma ya Rabbi, e Mola wetu mlezi, sisi tulioko hapa ni watumishi wako, wafanyakazi wako bora ambao hatutegemei malipo kwa mtu yoyote, twataraji malipo kutoka kwako. Sote tuna imani na rais wetu Dr. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika amefanya kazi, anafanya kazi, kazi zinaendelea. Allahumma ya Rabbana, e Mola wetu mlezi, twakuomba umpe nguvu kwa uwezo wako. E Mola muumba, ulioumba mbingu na ardhi na vilivyomo, imarisha ulinzi na usalama kwetu. Allahumma ya Rabbi, e Mola wetu mlezi, tunakuomba kupitia dua hii ya Abu Dardai, taifa letu libaki katika salama. Kila mwenye ubaya na kutaka kuvunja amani yetu, umoja wetu, tunakuomba ya Allah, muoneshe ukali wako. Bihim bihim ya Rabbana, nas'aluka an tufarrij karbana, anta ilahi hasbuna ala albughati alkaidin, ajil biraf'i ma nazal, innaka latifu lam tazal min ghayrika azza wa jal, waltuf bil alamin, rabbana kfina sharra al'ida wa khudhhum wabaddida waj'alhum lana fida wa ibratan lin-nadirin. Ya rabbi shattit shamlahum, ya rabbi farriq jam'ahum, ya rabbi qallil adadahum waj'alhum fil ghabirin, wala tuballighhum murada wa naruhum tusbihu ramada. Bikafuha ya insad, bikafuha ya insad, bikafuha ya insad, fi lhali wal khaibin, wa sharri kulli makirin wa kha'inin wa ghadiri wa 'ainin wa sahirin wa kulli sharri almu'dhin min mu'tadin wa ghasibi ومغتر وكاذب وعائل وعائب وحاسد وشاقين. يا ربنا يا ربنا، يا ذا البهاء وذا السنا، يا ذا العطاء وذا العنا، أنت مجيب السائلين، يسر لنا أمورنا واشرح لنا صدورنا واستر لنا عيوبنا، فأنت بستر الضمين، فاغفر لنا ذنوبنا وكل ذنب عندنا، فامنن بتوبة لنا، أنت حبيب التائبين، بجاه سيدنا الرسول والحسنين والبتول والمرتضى أبي الفخول وجاه جبرائيل. ثم الصلاة والسلام على النبي خير الأنام وآله الغر الكرام وصحبه والتابعين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين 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 آمين.
Shukran.